Ipo stori ya kuhuzunisha sana ya bidada mmoja hivi ambaye alimpenda maskini kisha akolewa naye. Bidada akamwanzisha biashara huyu mjomba, ila baadaye mwamba akapata pisi nyingine na akaanza kumzunguka mke wake ila achukue mali zake zote na kaishi na mchepuko wake. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu tazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia nikwambia hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndo mara yako ya kwanza kukutana na channel, basi ujichelewa mwanetu. Bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu ninapoweka hapa. Na pia nikupatie hapa good news kutoka Sasi Sky. Kwa mahitaji yote ya tiketi za ndege, basi usisite kufika ofisini kwetu Kariakoo, mtaa Likoma na Masasi, opposite na kanisa la KKKT. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaweza kumuonyesha bidada ambaye anaitwa Wendy, na hapa anapokea simu kutoka kwa rafiki yake na anamwambia amemwona mume wake akiwa anaingia hotelini na mwanamke mwingine. Wendy hapa akachanganyikiwa, kisha akashuka chini na kupanda kwenye gari lake. Mlinzi mwenyewe anashangaa inakuwaje bosi wake anaondoka akiwa na taulo tu. Wendy yeye akaenda moja kwa moja hadi sehemu ambayo ameelekezwa kwa mume wake yuko pale, ila bahati mbaya bidada akakuta Wamba ndo ametoka hotelini. Hapa Wendy akamaindi kinoma na akasema ipo siku tu atamkamata huyo mchepuko, kisha akawasha gari lake na kuanza safari ya kurudi nyumbani kwake. Sasa huku katika gari tunamwona mume wa Wendy, huyu anaitwa Linus, na hapa yupo na mchepuko wake ambaye anaitwa Pamela. Wamba wanaonekana wanaogopa sana, na hapa Pamela anamshauri Linus achane na Wendy ili amwe yeye. Linus akakubali na akasema atafanya hivyo. Huku upande mwingine Wendy anaonekana ndio anaingia hapa nyumbani kwake. Mlinzi bado anashangaa namna mapenzi yanavyomchanganya bosi wake. Hivyo hili sio tukio la kwanza kutokea hapa, huu ni mwendelezo tu wa mateso ambayo Wendy anapatiwa na Linus. Na mlinzi anashangaa sana ni kwa nini bidada anampenda sana Linus kiasi hiki. Baada ya hapa Wendy anaonekana anapika, na hapa bidada anasema mume wake anaweza kumpatia BP kwani anamchanganya sana. Mjomba Linus yeye hakurudi nyumbani mpaka baadaye usiku. Wendy akamwongelesha mwamba juu ya upuuzi ambao anafanya, ila Linus hakuhangaika kumjibu bidada. Mjomba akachoma ndani na kumwacha Wendy akalalamika. Mwamba anaonekana hajali hata kidogo juu ya hili swala, na tena hapa anaonekana hana mapenzi ya dhati kwa mke wake. Kesho yake asubuhi Linus anaonekana anaongea na Pamela, na mwamba anaonekana ana furaha sana kuongea na Pamela. Wendy anaona kila kitu na uchungu unazidi kumpata. Bidada anajutia kuingia kwenye mahusiano na Linus, kwani mwamba anaonekana hampendi hata kidogo. Okay, sawa. Siku nyingine tena Wendy akiwa anapika anapigwa simu tena na anapata taarifa za mume wake. Bidada kufikiria mara mbili akaenda kuwasha gari lake na kuelekea sehemu ambayo ameelekezwa, na huku leo akafanikiwa kumfuma mume wake akiwa na Pamela. Lakini mjomba Linus yeye hata kuogopa wala nini. Mwamba akashuka kwenye gari na akamwambia mke wake aache kumfuatilia. Mjomba yeye anaonekana hajuti hata kidogo juu ya ile swala. Wendy akamaindi kinoma na hata akataka kumshambulia Pamela, ila Linus akambeba mpukumpuku kisha akampeleka kwenye gari lake na akamwambia aende nyumbani aache kuwasumbua. Alafu yeye pia akarudi kwenye gari lake na kuendelea kuongea na Pamela. Wendy akasikitika kinoma, ila ndo hivyo, bidada hana la kufanya zaidi ya kukubali hiki. Sasa huko nyumbani, kumbe Wendy alivyoondoka alisahau kuzima jiko, hivyo mlinzi ananusa kuna kitu ambacho kinaungua. Bidada akaenda jikoni na huku akakuta kitu ambacho alikuwa anakipika Wendy kinaungua. Mlinzi huyu akazima jiko, ila bidada anashangaa sana namna bosi wake anavyoteswa na mapenzi mpaka anachanganyikiwa namna hii. Na hata kupita muda mrefu sana, Wendy anaonekana ndo anaingia nyumbani na mlinzi anamwelezea kuwa aliacha jiko liko on. Wendy akakimbilia ndani na huku akakuta ameunguza vibaya mno. Bidada akalia sana kwa matukio ambayo Linus anamfanyia. Wendy ni pisikali kinoma, ila ndo hivyo, bidada anateswa na mapenzi. Linus yeye anaonekana bado yuko na Pamela na mwamba anasema hawezi kurudi nyumbani kwake kwani Wendy anaweza akamvuruga sana. Pamela akamshauri tena mwamba aachane na Wendy na aende akaishi wao tu. Linus akamwambia Pamela mali zote ambazo Wendy anazimiliki wameandika jina la Mr and Mrs Linus, hivyo ni zao wote. Pamela akamshauri mwamba amue yeye kwani pia anaweza kuwa Miss Linus, hivyo anaweza kumzunguka Wendy na akachukua hizi mali zote. Linus akajaa kwenye mfumo na akasema atafanya hivyo. Pamela akamwelewa mwamba, bidada yuko after money tu, sio kwamba anampenda sana Linus. Okay, sawa. Siku nyingine tena Pamela akiwa anafanya mazoezi anakutana face to face na Wendy. Hapa wakaanza kukimbizana na baada ya muda Wendy anaonekana yuko nyumbani kwake na ameumia, na hapa bidada akampiga simu daktari wake. Huyu daktari akaja hapa na jina la mwamba anaitwa Willy. Mjomba sio daktari tu, bali ni rafiki wa karibu sana na Wendy tangia siku nyingi, hivyo mjomba anamjua vizuri Wendy. Na Willy baada ya kumpima Wendy akamwambia presha yake ipo juu sana na endapo asipotulia basi jambo baya linaweza likampata. Wendy akamhadithia Willy matatizo yake yote. Mjomba akamwonea huruma sana bidada, ila akamwambia afya yake ni ya muhimu sana, kwani endapo Akikata moto basi mume wake ataoa tena na atamsahau. Hivyo Mwamba akamshauri bidada atulie na iangalie afya yake. Wendy akamwelewa Willy. Na baadaye usiku Wendy anaonekana yuko peke yake kwani Linus hajarudi. Bidada ana mawazo mengi sana na hapa anaonekana pia ana huzuni mno. Bidada anakumbuka namna alivyomchukua Linus akiwa hana kitu chochote, ila leo anamfanyia hivi. Bidada anasema alimchukua Linus na hata alimpatia hela ila amlipe mahari. Pia bidada anazidi kusema alimwanzisha biashara mjomba, na sasa ngoma imeshaanza kuchanganya na mjomba anataka kumwacha. Siku hii Wendy akalia kwa uchungu sana. Bidada anajaribu kukumbuka mtu aliyemtoa mavumbini, sasa anataka kumpanda kichwani. Asubuhi ilipofika, Wendy anaamshwa na simu ya Willy. Mjomba anamjulia hali bidada, na hapa Wendy anasema jana usiku Linus hakurudi. Willy akamwambia atampitia. Wendy akakubali. Mjomba akaenda kushinda na Wendy na hata akajaribu kumfanya tabasamu tena, ila ikashindikana, kwani bidada ana mawazo mengi mno. Willy akarudi nyumbani kwake na mwamba anasema alidhania huenda angeweza kumfurahisha Wendy, ila imeshindikana. Okay, sawa, usiku umeshafika na Wendy anaonekana anaongea na Willy na bidada anajilaumu kuwa inawezekana Linus anamzingua kwa sababu wameshindwa kupata mtoto. Willy akamtuliza bidada na hata akamwambia kosa sio lake. Willy akamwambia Wendy yupo karibu na nyumbani kwake, hivyo anapita hapo. Wendy akamkubalia, ila akamwambia itabidi waonane nje, kwani hataki Linus akirudi amkute mwamba yupo nyumbani kwake. Bidada hataki kabisa kuharibu mahusiano yake na Linus. Willy akamwelewa bidada, na baada ya muda Willy anaonekana tayari ameshafika hapa. Mjomba anapiga stori na Wendy. Mwamba akamshawishi sana bidada ajaribu kumvumilia Linus na kama itawezekana ajitahidi kuwa karibu naye, huenda akaanza kumpenda tena. Wendy akakubali. Bidada akijaribu kufanya hivyo, ila ngoma ikashindikana. Linus anaonekana hampendi hata kidogo bidada, yeye anampenda Pamela. Mjomba kwa dharau zaidi akamwambia Wendy yeye huwa analala na Pamela, hivyo hataki kulala naye tena. Wendy akahuzunika sana, ila ndo hivyo, haya ndo maisha ambayo yeye ameshachagua. Sasa siku moja Wendy akiwa anapanga nguo kabatini, anakutana na cheti cha ndoa cha Linus na Pamela. Mjomba amemwoa Pamela kwa ndoa ya kisheria. Bidada hapa akashtuka kinoma na hata akazimia. Will na yeye anajaribu kumpiga simu Wendy, ila bidada ashiki simu. Mjomba akapata mashaka na akaamua kwenda nyumbani kwa Wendy, na huku akamkuta Wendy amezimia. Mjomba akatoa first aid kit yake kisha akamtibu Wendy na finally bidada akamka tena. Na Wendy baada ya kuamka, Willy akamtuliza, na hapa mwamba akamshauri Wendy aende akabadilisha majina katika mali zake zote, kwani ndoa yake na Linus ni ya kiutamaduni na hii ambayo ameifunga na Pamela ni ya kiserikali, hivyo serikali haitambui kabisa ndoa ya Wendy na Linus. Mjomba akamshauri sana Wendy afanye hii iwe haraka zaidi, kwani mwamba anaweza akamzunguka na akachukua mali zake zote. Wendy akamwelewa Willy, na hapa bidada akamshukuru sana Willy kwa kuwa karibu na yeye. Willy akamtuliza bidada na akamwambia muda wote yuko kwa ajili yake. Okay, sawa. Baada ya wiki kadhaa kupita, Linus anaonekana ndio anarudi nyumbani kwake. Mjomba anavua pete na anamwambia Wendy wameshaachana. Wendy akamwelewa na akamuuliza mwamba amekuja hapa kufanya nini. Mjomba akasema hizi ni mali zake. Wendy akacheka sana na akamwambia afanye ondoke, kwani hizi mali zote ameshazibadilisha jina kwenda katika jina lake tu. Bidada alikuwa na risiti ya hizi mali zote ambazo alizinunua, na hii njia imemsaidia kubadilisha majina katika vyeti vyote. Linus hakuamini kitu ambacho anakisikia hapa. Mjomba kwanza akaishiwa nguvu, alafu akakaa kwenye kochi. Wendy anamtazama tu. Kisha baada hapa mwamba akaenda chumbani akachukua mabegi yake na kuondoka, ila kabla hajaondoka mwamba akamwambia Wendy watakutana mahakamani. Wendy kwa confidence kabisa akamwambia asijali, wakutane huko. Sasa maisha yanasonga, Wendy na Willy wakawa karibu sana. Muda mwingi Willy anamtembelea Wendy na hata anamfariji, na sasa Wendy ameshaanza kuona furaha tena. Linus akaja kumwona Wendy na akamwomba arudi, kwani Pamela amemwacha baada ya kugundua hana mali yoyote. Wendy akamkataa mjomba. Mwamba akarudi kwenye maisha yake yale yale ya zamani kabla hajakutana na Wendy. Wendy na Willy na wao wakaoana, na hapo Wendy anaonekana ana ujauzito. Kumbe mwenye shida alikuwa ni Linus, ila bidada alikuwa yupo sawa tu, na mzigo ukaisha ukimwonyesha Linus yupo mtaani. Mjomba amerudi kwenye maisha yake ya zamani yale yale ya kimaskini kinoma, na mjomba anajutia sana kumpoteza Wendy. Mwamba alipatiwa nafasi ila akaichezea. Kweli ng'ombe maskini hazai. Asante kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ila kabla sijaondoka nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi usichelewe mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza makengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu ninapoweka hapa. Na pia pale Instagram mimi natumia Dullekid, fanya kupita pale na unifollow, na mimi nitakufollow back. Mwanao kabisa ninazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time, enjoy, bye bye.